SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Ninakukaribisha mtazamaji katika mfululizo wa vipindi vyetu vya kujifunza neno la Mungu kila siku asubuhi. Na leo tutakuwa na somo linalosema kwa maombi jiandae kwa mikutano. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa masaa haya tena matakatifu katika siku ya leo. Tunakuja kwako kupitia neno lako ili tuweze kupata uponyaji. Utusaidie, utueleweshe, utufundishe na mbariki mtazamaji. Ukambariki ili Yesu akaweze kuelewa somo la leo. Ni ombi hili katika jina lako Yesu, amen. Katika somo letu la leo, familia zinayo kazi kubwa. Kabla hawajaenda katika ibada, wanapaswa kufanya maandalizi ya kukutana na Bwana. Na baada ya maandalizi hayo ndipo waweze kwenda kukutana na Bwana. Kwa maana nyingine ni kwamba familia zetu tumekuwa tukishiriki mikutano inayopangwa na kanisa, mikutano inayopangwa na unioni, mikutano inayopangwa na field. Lakini anasema kabla ya kwenda kushiriki mikutano hiyo, kuna maandalizi ambayo tunapaswa kuyafanya nyumbani. Au kabla hatujaenda kwenye ibada ya siku ya Sabato, lazima tufanye maandalizi ya kukutana na Bwana kwa njia ya maombi. Na baada ya maombi, mwandishi anajaribu kushauri kwamba kabla hujaenda kanisani, unapaswa kuomba mara tatu, kujiandaa kwa ajili ya kwenda kukutana na Bwana. Lakini pia kupitia maombi hayo yanaleta nguvu, lakini pia yanaleta ile hamu ya kuendelea kuisikiliza sauti ya Mungu au kusikiliza neno la Mungu, maana ulishafanya maandalizi ambayo hayawezi kukutenga mbali na uso wa Bwana. Lakini amejaribu kushauri familia, unapaswa kuwaandaa watoto kwa maana ya kwamba kufanya ibada, kufanya maombi, lakini pia kuwaandaa hata kimwili, kuvaa nguo ambazo zitampendeza, zitamfanya anapokutana na Mungu ili aweze kufurahi zaidi. Lakini pia anasema wewe mwenyewe kujiandaa kiroho kabla ya kwenda kanisani. Hili linakuja kutolewa kwetu sisi kama waumini au kama washiriki au kama wasafiri wa kwenda mbinguni. Tunapaswa kufanya maandalizi. Na ndio maana somo letu linasema ukimkaribia Bwana naye atakukaribia. Tunamkaribia Bwana kwa njia ipi? Tunamkaribia Bwana kwa njia ya maombi. Kwa kweli kwa maombi ndipo tunapoweza kuwa karibu na Mungu. Lakini kama maombi hautakuwa nayo kwenye maisha yako, wewe huwezi kukutana na Bwana. Kwa maombi ndipo tunapokutana na Bwana. Kwa kusoma neno ndipo tunapokutana na Bwana, na ndipo tunapozidi kupata elimu na ujuzi wa kumfahamu Mungu. Asubuhi ya leo mwandishi anatamani ufahamu kitu fulani. Maombi yana nguvu. Maombi yana uwezo wa ajabu. Na unapozungumza na Mungu kwa njia ya maombi, unapata nguvu ya Roho Mtakatifu. Na nguvu hii ya Roho Mtakatifu hukufanya wewe ushinde dhambi fulani, hukufanya wewe ushinde jaribu fulani.
kwenye maisha yako. Lakini ikiwa maombi hayatakuwepo kwenye maisha yako, majaribu yatakuandama na hautakuwa na namna nyingine ya kuweza kuyashinda, ila njia rahisi ambayo Biblia inatuelekeza ni kusoma neno, kufanya maombi, lakini pia kuingia katika nyumba ya Mungu kwa maana ya kwenda kanisani. Na asubuhi ya leo Mungu anatamani kufanya matengenezo maishani mwetu. Mungu anatamani kufanya matengenezo katika familia zetu. Lakini jambo la mwisho, lazima ufanye maandalizi ya kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu. Tunafanya maandalizi hayo ni kwa njia ya kulisikiliza neno la Mungu kupitia mikutano, kupitia mahubiri ya hadhara, lakini pia kwa kulisoma neno ndipo tunapojiandaa na ujio wa Kristo. Asubuhi ya leo Mungu akubariki. Mungu akusaidie uwe mtu wa maombi. Mungu asaidie familia zetu ziweze kupona. Kama kuna ugonjwa unaosumbua, ni katika ugonjwa unaosumbua kwenye familia zetu ni kwa habari ya ibada. Ibada majumbani mwetu hamna, maombi hamna, hata kusoma neno hamna. Kwa ili Mungu atusaidie, ni lazima tukubali kuanza upya na nani? Na Mungu. Mungu akubariki katika jina lake Yesu. Basi na tuombe. Asante Mungu kwa neno hili asubuhi ya leo. Asante kwa jinsi ambavyo umetuelekeza namna ya kuwa na maombi, lakini pia namna ya kujiandaa kabla ya kuja kanisani. Tunapaswa kufanya maombi, lakini pia tunapaswa kufuata kanuni ambazo neno lako linatuelekeza. Asubuhi ya leo umetufundisha hilo, nasi Yesu naomba utusaidie tuweze kulielewa na kulitendea kazi. Bariki familia zetu, kwa kweli zimekuwa na changamoto, lakini Yesu tusaidie. Ukisha tusaidia na utuwezeshe kufuata kanuni na kufanya badiliko kwenye maisha yetu. Mbariki mtazamaji aliyesikiliza neno hili, neno hili lisimwache bure, na siku moja Yesu ujapo tukapate nafasi ya kulisi ufalme wako. Katika jina lako Yesu, amina.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.